Yaani unaenda kulala na mwanaume unapata 30,000. Hela inaeleweka, ukirudi huko wewe mtamu, sio na hata kuku unakula, chips unakula, unadamsha sema eh. Lakini wanaume hapa mtaani kwetu yani 10,000 kaona kama katoa hela. Hapo ataenda kukufiligisa kila staili anakuweka. Halo. Ehe, imetimia au? Sasa kama imetimia sio je niletee babaifu, maanake habari zako za kukopana kopana. Mimi mambo hayo siyataki. Kama imetimia basi poa. Baadaye hapa nitakucheki. Nijiandae, nijikoki mtoto mzuri na usisahau hapo. Ehe. Usisahau hapo nataka chips yai na maji ya baridi na soda. Kama kawaida yangu, nadhani unanielewa. Sawa, usijali. Ole wako niletee babaifu, sawa? Ah, na nilivyokuwa na munazo hizo chips, nitazilaje? Yaani namnazo nimechoka ugali. Ah.
Haya shogangu, nani?
Wene dili jingine ili. Yule kule sikazingua ila shoga yangu yule mkaka. Yaani nitamuinda yule mpaka nijue mwisho wake. Yaani ninamtamani. Asiponitongoza nitamtongoza mimi na nikimweka hapa. Hey.
Shoga yangu umezidi. Kule umetoka kuharibu ndoa ya watu. Hapa tena masuala sijui 10,000 kwenda kulala sijui kilemba. Shoga, hebu jishikilie. Kuwa na aibu. Hivi ujionee aibu wewe, mwili wenyewe huo. Hivi una hata aibu kweli? Jihurumie basi angalau.
Sasa wewe mwili wangu unakuhusu nini? Wewe ulobarikiwa nyama baki na nyama zako. Na mimi nilobarikiwa hivi niache hivi uwe mbamba wa leli. Treni inapita. Mazagazaga yote yanapita, umesikia? Kwanza swala la mimi maisha yangu wewe niache, utabaki kwa rafiki yangu tu kwa sababu hunipi sabuni. Hunipi hivyo hapo nikwambia hapo nipe 5,000 utanipa hapo. Haya ndio maisha yangu niliojichagulia. Nitadanga wanaume sio walikuwa wanatuchezea sisi. Sasa safari hii nataka niwachezee wanaume haswa waume za watu. Hawa sio zilinda ndoa zao, nataka niwafundishe kama wanaume watu wanaishi nao vipi mpaka kieleweke.
Basi punguza, kuna ukimwi.
Ukimwi? Ukimwi tunakula dawa na tunaishi nao na miaka inaenda. Tunachokiogopa sisi hapa gono, kisonono na kaswende. Sasa kwa taarifa yako usichokijua. Yaani sasa hivi nipo moto tena nipo moto hatari. Walioenda jandoni, wasioenda jandoni, hadi baba zao na wazee wao naishi nao. Ninachoangalia sasa hivi hela. Sijui unanielewa kipengele hicho? Wewe unaogopa ukimwi, endelea kukaa hapo kuogopa ukimwi.
Mke wangu, mke wangu. Sasa unajua kitu ambacho nisichokielewa ni namna ulivyovaa. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, wewe ni mke wa mtu Subira. Haya mke wangu, haya mavazi umetoa wapi sasa? Mbona hujai kuvaa haya mavazi tena mke wangu? Imekuwaje leo? Haya mavazi umevaa, tuachane nayo, lakini muda huu unakwenda wapi bila taarifa mumeo? Hivi unajua dhambi ya mwanamke anayetoka kwenye ndoa yake au kwa mume wake nyumbani kwake bila maombi ya mume wake, anapata nini njiani? Kila hatua yako ni dhambi. Ni lazima uage, uombe taarifa kwa mumeo. Haya, unakwenda wapi mke wangu?
Sasa hilo swali gani la kuniuliza? Alafu tukirudi upande wa mavazi, kwani mimi hapa nimekosea nini? Hizi ndo zilikuwa pigo zangu babangu. Zilikuwa pigo zangu. Hebu nitazame vizuri. Hebu nione. Umeniona vizuri? Umeniona vizuri? Ndio nilikuwa navaa hivi. Sasa siku zote mtu anapolitaka la kwake lazima abadilike kulingana na mazingira. Kwa mazingira yale ambayo umenikuta wewe, nilikuwa na act tu babangu. Ili tu niipate ndoa. Na ninashukuru Mungu ndoa nimeipata. Kuna jengine? Kuna jengine? Na kuhusu swala la leo kuniuliza eti mimi naenda wapi? Baba, leo kuna mpira. Alafu leo kuna dabi kali. Yaani siwezi kuikosa. Sijui umenielewa vizuri? Kwa siwezi kubaki nyumbani.
Mke wangu, mke wa mtu, mtoto wa Kiislamu, leo nakwenda kwenye mpira. Wakati huu mke wangu ni muda wa ibada. Ulipaswa ufanye ibada au muda uende madrasa, Ukajifunze mambo ya dini, ukajifunze kuhusu ndoa, namna gani ndoa yako utaiweza kuiendesha vizuri. Leo nakwenda kwenye mpira mke wangu. Tena maskini ya Mungu jinsi ulivyo hivyo. Hivi unadhani wanaume wangapi utakutana nao mtaani? Wanakutamani kiasi gani? Hebu acha kuingiza vishawishi kwa wanaume wa watu, kwa waume za watu na vijana mtaani. Mke wangu, hebu baki basi ufanye ibada. Na kama swala la mpira, si ungekaa hapa mke wangu tukajua namna gani unaweza kuangalia mpira, ukasikiza hata kwenye redio.
Jamani, baba una akili? Haya, mimi saizi naanza kufanya ibada kwa dhambi gani? Labda mimi ndo nataka kumtafuta huyo Mungu anipe dhambi. Ile swala la kuinama mara umeinuka, mara si umeinama, mara umeinuka, mara umemwaga maji ya bure. Mimi nipate dhambi za bure za nini? Sina dhambi. Alafu umri wangu wa kuswali mimi bado. Jamani, mbona hivyo? Eti kaa nyumbani uangalie mpira. Kwa nyumba gani? Hii nyumba hii ilivyo hivi. Wapi umeweka wiring? Kuna umeme humu ndani? Basi umeme hakuna kwenye nyumba yako. Hata smartphone basi ungekuwa nayo. Ingenishawishi kidogo yani, hata nikiangalia hivi na naangalia kitu. Sasa naangalia nini? Wote tuna visoswadu. Mwanamume mzima na kushinda hata smart. Alafu unaniambia nikae hapa nisiangalie mpira. Hilo swala la mimi kuto kuenda kwenye mpira baba, sahau. Mimi lazima nitoke nikaangalie mpira. Na kingine, hata kama umeme ungekuwepo humu ndani, mpira wa pekee yako haunogi. Nikae kama bundi naangalia mpira? Ah wewe. Vibe liko kule. Mnakutana watu kibao, yuko kaongea hili, yuko kabisha na hili, mmebisha na hili, ndio mpira unavyonoga. Kwa hiyo babangu, siku ya leo utanisamee tu bure. Siwezi kubaki nyumbani. Umeweza, utapika, huwezi, ruksa kulala, unakunguta tu miguu unalala. Mimi sio house girl, mimi ni mke.
Sitaki unifuatilie. Mimi na tuendani kwa sababu kila ninachokitaka mimi wewe hutaki. Mwangalie kwanza. Usoni kama mgongoni, tena ukome kunifuatilia.
Laya basi inatosha, maana unabwata kati mtu mwenyewe kashaondoka yule. Uone kama unajizalilisha wewe.
Najitia aibu nimejinyea au najitia aibu vipi? Kwanza swala la mimi kuongea na yule, kupigizana kelele na wewe na kuhusu nini? Ha? Alafu nisikize nikwambie, naona ushoga wetu mimi na wewe tutashindwana. Kwa sababu njia ninazozipita mimi wewe upiti hizo njia. Tutashindwana kabisa. Sijui unanielewa? Sasa niolewe nigundue nini? Kwa sababu ambao wameolewa wanashindwa kuzimudu vizuri ndoa zao na kuwatimizia haja zao waume zao ndani ya nyumba. Eh? Na mimi vile vile mwanaume ambaye ameoa nampata kwa wakati na mwanaume ambaye hajaoa nampata kwa wakati. Sasa niolewe nigundue nini? Eh? Ili iweje? Niolewe ili iweje? Napita. Na vile vile awamu hii natembea na kaka zao, natembea na mababu zao, natembea na wajomba zao. Usisahau hata na we babako mdogo naweza nikatembea naye. Alafu kingine, maisha yangu binafsi wewe usiingilie. Wewe ni rafiki na utabaki kuwa rafiki tu. Sipende ufate nyayo zangu kwa sababu wewe nikikwambia tufanye hivi, hutaki, tufanye hivi hutaki. Sitaki ujifanye kama wewe mtu wa kunishauri mimi. Niache na maisha yangu tena ukome.
Ha? Laya.
Maisha ni mafupi. Unajua maisha mafupi. Maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi, fupi, fupi. Ukipata nafasi itumie. Yaani ukipata nafasi wewe tumia, tumia, tumia. Maisha ni mafupi. Umesikia baba Changa? Pata nafasi unafanyaje? Sema unafanyaje? Unatumia.
Unanishika nini? Unanishika nini? Aya, umetoa pombe zangu zote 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 umetoa. Huko kote huko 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 huko. Huko. Nilitokaje? Nilitokaje?